Tuwahamasishe jamani, jamii yetu kuweza kuwapa mashirikiano hawa AFRICOM Limited ambao wamekuja katika kutusaidia sisi Wazanzibari au sisi Wapemba, tuweze kuwapa mashirikiano kwa sababu ni wamekuja na jambo jema lenye maslahi na manufaa ya nchi yetu na taifa letu. Kwa hiyo tuwapeni mashirikiano sisi tuliomo humu. Tukitoka katika kikao hichi, na imani kwamba kazi inaendelea kwa upande wao. Kwa hiyo sisi tuwe washajiishaji wa kuieleza jamii ili jamii iweze kutoa mashirikiano katika kuwapatia wenzetu hawa. Lengo lao ni zuri, imani yao ni njema, na zaidi ni kuweza kuleta taifa na kuweza kuipatia serikali lile pato ambalo tunalipigia kelele kila siku la kuijenga nchi yetu ya Zanzibar. Ni matumaini yangu kwamba tutakuwa walimu wazuri, tutakuwa washajiishaji wazuri, tutakuwa wenye kuleta yale mambo ambayo wenzetu hawa wamekuja kuyatafuta. Nisiwe msemaji sana nikawachosha. Niwaombe wataalamu ambao umekuja kufanya utafiti huu, mkaribu sana kisiwa cha Pemba, muweze kutembelea ndugu zenu, jamii yenu, ili kuweza kupata yale ambayo umekusudia.
Kwa hiyo lengo la pili la workshop hizi ambazo tumezifanya Unguja na huku ni ku create ownership. Lakini cha tatu ni kusolicit support ya wadau mbalimbali. Na hapo kama unaona kwenye mikutano hii tuna wadau wa serikali, ukiwepo mkuu mwenyewe muhusika wa kazi hii kabisa. Utalii jamani duniani unakuwa, na utalii umekuwa zaidi hata Zanzibar. Kila mtu ukimuulizia anapenda kwamba akija sehemu East Africa angependa akafika labda mwisho wa safari yake akafika huku Zanzibar. Kwa hiyo utalii unaongezeka na kazi zinazotokana na utalii zinapatikana. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia statistics zinazotolewa karibia watu 30,000 kwa maana ya Unguja na huku Pemba wanaajiriwa. Ile human resource, yani wale watu wanaofanya kwenye utalii, basi na wao waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuhandle au watalii, lakini utalii ambao hauharibu tamaduni zetu, tamaduni zote zote za kila aina, tamaduni za dini, ile dini ya Kiislamu na dini zingine zilizopo hapa, tamaduni zetu zisiweze kuharibika kwa maana ya mavazi, kwa maana jinsi tunavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika.
Kwa majina naitwa Kasim Abdi Kasim, ni mkurugenzi mtendaji AFRICOM Limited. Basi tunapenda kuwashukuru viongozi wetu wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuweza kutuamini sisi kama AFRICOM, kuweza kutupatia nafasi hii kwa kuweza kuwa ndio washauri elekezi wa Tourism Carrying Capacity Study of Zanzibar. Malengo makubwa ya study yetu hii ni kuweza kujitathmini, kuweza kujua tulipotoka sisi ni wapi kwenye masuala ya utalii, tulipo sisi ni wapi na tunapotaka kwenda ni wapi.